Emmanuel Mbasha pamoja na Flora Mbasha, au kwa sasa napenda kuitwa Madam Flora, walikuwa mume na mke, na hawa walikuwa ni waimbaji maarufu wa nyimbo za Injili na hata kipindi fulani walikuwa wakiimba pamoja, lakini baadaye ikatokea kutokuelewana katika ndoa yao. Flora akadai kupewa talaka na mume wake. Kesi hiyo iliunguruma mahakamani na mwisho hatimaye Emmanuel Mbasha akaamua kumtaliki talaka kwa shingo upande Madam Flora. Madam Flora baada ya kupewa talaka hiyo, yeye aliondoka moja kwa moja na kwenda kufunga ndoa na kufanya harusi ya kifahari kabisa ndani ya jiji la Mwanza. Basi Emmanuel Mbasha baada ya kukaa kipindi chote hicho, na yeye ameamua kufunguka baada ya maneno mengi sana kuwa anasema mtaani kwamba sasa anatangaza mchumba wake rasmi ambaye huenda akafunga naye ndoa siku za karibuni. Katika ukurasa wake wa Instagram anaposti picha hii akisema, Ijumaa hii nitamtambulisha mchumba wangu rasmi hapa on Instagram. Bla bla zimezidi, bora niweke uwazi. Tarehe 13 mwezi wa 10 2017. Na chini akaweka caption inayosema, baada ya maswali mengi na kila mmoja kuwa na majibu yake kichwani, muda si mrefu na pasua jipu. Ijumaa haitapita maana nimechoka kila leo mara o mara e, nitamtambulisha mchumba wangu Ijumaa hii, maana wambea na fansi wanatamani wamjue, naliamsha sasa. Anamaliza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, lakini baadaye tena akaposti tena ujumbe mwingine akiwa ameweka picha ndogo, anasema yamebaki masaa machache tu, nipeni muda, kesho iwe saa ngapi hapa Insta live? Amemaliza kuandika Emmanuel Mbasha katika ukurasa wake wa Instagram baada ya Madam Flora kuolewa na sasa yeye anatangaza mchumba. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na wasanii, fanya kusubscribe katika chaneli hii ili usipitwe na lolote lile zuri linaloendelea katika chaneli hii.